Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama baad, tunaendelea na tafsiri ya surati Naba na tulisimama mara ya mwisho katika aya ya waja'alna nawmakum subata, aya 9 katika surati Naba, Surat Amma Yatasaalun. Aya 9, waja'alna nawmakum subata, na tumejalia usingizi wenu kuwa ni mapumziko. Ikafuatia aya waja'alna al-laila libasa, na tukajalia usiku uwe ni nguo, kivazi. Halafu waja'alna an-nahara maasha, na tukajalia mchana kuwa ni pa kutafuta riziki, kutafuta maisha yenu. Alaqatu baina ayatain hizi, baina aya mbili, ja'alna al-laila libasa, ja'alna an-nahara maasha, tutatizama baadaye na pamoja na waja'alna nawmakum subata, tutatizama nini mahusiano ya aya hizi, lakini kabla hapo tumalizie yale ya kueleza kuhusu waja'alna nawmakum subata, kujalia usingizi wenu enye binadamu kama kwamba ni mapumziko. Anasema an-nawm, usingizi, na tumeelezea aya Surati Zumar kwamba kulala ni kufa kudogo, almaut sughra, kama tulivyosoma aya Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Na hapa tukitizama binadamu, an-nawm ahiya al-maut, ni mauti haya, fa Allah yatawaffa al-anfus. Taib, unapokuwa umelala wewe unakwenda wapi? Aina tadhhab hina tanam, unakwenda wapi? Ulimwengu wa kumfanya mtu atahayari na kukaa kutafakari vipi Mwenyezi Mungu alivyotumbia vitu kama hivi. Usingizi, mtu anakuwa katikati baina kufa na uhai. Uko wapi? Aina anta wa anta naim, na ilhali wewe umelala, uko wapi? Unakwenda kila continent, unapaa, unakwenda sehemu mbalimbali, unaona watu mbalimbali waliokuwa hai na waliokufa, unaona vitu mbalimbali visivyojulikana na binadamu vingine, unaviona vinakuja katika imagination yako. Mnalala watu wawili kitandani, watu wawili mmejifundika blanketi moja, mmoja anaota yuko katika raha na mmoja anaota yuko katika adhabu. Raha gani na adhabu hiyo inakuja kwenye kitanda na watu wamelala katika utulivu wa usiku? Anazama mtu katika ndoto. Subhanaka ya Rab, namna gani alivyojalia kwamba mtu anapolala katika kupumzika kwake pia anaona mambo mengi ambayo hayaoni katika kuwa macho kwake. Binadamu unakuwa wapi na umelala? Unakuwa hali gani na umelala? Husikii na ilhali una mashikio yako, huoni na ilhali una macho yako. Vipi unakuwa huhisi na ilhali kilo chako, hisia yako unayo mwenyewe katika mwili wako? Baadhi ya sehemu zako zimechukuliwa, nafsi yako imechukuliwa, imeondoshwa kabisa, na katika kiwili chako umebakishiwa baadhi ya mambo. Naam, baadhi ya mambo. Na hebu tizama, baadhi ya mambo yako yanafanya kazi. Naam, amila nasiba, nahangaika. Naam, machango yako yanachambua chambua vyakula ulivyovila, moyo wako unapiga piga ukipeleka damu ukizungusha. Naam, yani matumbo yako yanasaga saga chakula, yanasaga mapafu yako, yanachukua pumzi yakitoa, yanachukua hewa ikitoa hewa, na mambo mengi sana unayafanya. Damu yako inazunguka katika circulation yake ya desturi. Subhanaka ya Rabb.
Respiratory system inafanya kazi, unachukua hewa, ukitoa hewa, oxygen na carbon dioxide, damu yako inazunguka kama desturi, moyo unapiga. System hizi Mwenyezi Mungu amejalia zifanye kazi na wewe umelala. Lau zingesimama zote hizi, basi si binadamu tena, wewe hupo duniani. Mwenyezi Mungu amekujalia mapafu yako yakipanuka na yakibanika. Subhanaka ya Rabb. Hebu tizama haya yote haya, mambo haya hayajasita kama alivyosita macho yako ambayo huwezi kuona, masikio yako ambayo huwezi kusikia, pua yako ambayo haiwezi kunusa. Subhanallah. Na moyo unapiga, wala wewe uhisi, uko katika ulimwengu mwingine kabisa. Fahamu yako, akili yako, mtazamo wako, hayo yote haya hayafanyi kazi na umelala. Ndio kaambiwa nunusu ya kufa, almautatu sughra, mauti madogo, nafsi yako inachukuliwa. Nani alijalia usingizi wako uwe hali kama hiyo? Je, wewe binadamu una pawa ya kuweza kuzuia usingizi usije? Masaa mangapi unaweza kuzuia? Unapotaka kulala wewe unaweza kujilaza hapo hapo unaposema tu? La wallahi, zinaweza kuwa ziko sababu. Umekesha, umefanya kazi chungu zima, umehangaika, umechoka, labda ukijitupa tu. Hata hivyo baada ya dakika 5, dakika ngapi ndio uweze kulala? Na wakati mwingine unaotafuta usingizi hauji, unataka kila njia upate kulala hauji. Ukishughulishwa na mambo mazito ya kidunia usingizi hupati, unainuka kila mara. Hal tamliku shay, unaweza wewe unamiliki jambo la kucontrol vitu kama hivi? La, abadan. Wakati unaotaka wewe, namna unataka wewe, haiwezekani ila anapotaka Mwenyezi Mungu, abadan. Aliposema wajaalna laila libasa, tumejalia usiku kama ni kivazi, ili naumakum iwe subata, iwe ni mapumziko hasa. Maana unapofunika usiku ukafunika mchana, mwangaza wa mchana ikawa katika kiza, hapo ndio wewe unapoweza kulala ukapumzika. Haya mapumziko ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia uweze kupata nguvu tena kwa ajili ya kufanya kazi zako kwa siku ya pili. Wajaalna laila libasa, adhalam, kiza ni blanket unakufunikeni. Naam, libasa ni clothes, nguo yenye kukustirini. Basi na usiku unakuja kustiri mchana katika ardhi, kama inavyostiri nguo yule mwenye kuvaa nguo hizo. Fajaalna laila libasa, inafunika mchana. Kwa hivyo wanasema al-lailu sattar, al-lailu sattar ni wenye kustiri mambo. Adhulma, kiza cha usiku inaficha mambo mengi sana. Naam, kwa kheri yetu pia inakupa utulivu, alhudu wasukun, kimya na utulivu, na unamlazimisha binadamu apate kwenda kupumzika. Tujbir linsan ala raha walitminan, anapata raha na utulivu. Ni usiku kazi yake, na raha ile ili atapokuja kuamka baadaye, wajaalna nahara maasha, akatafute riziki yake, kukimbilia katika maisha yake. Amejalia usiku libasan linahar, kufunika mchana. Kwa hivyo unastiri kwa watu wote na viumbe wote, wa jamii ahwal, katika hali zote inakuwa sitran, na wewe ikusaidie kustiriwa huko kwa kufanya baadhi ya amali kama ibadat na kuweza kupumzika mwili na mambo mengine ambayo unahitajia kufanya katika satra. Na hii binadamu aujue kwamba ni neema kubwa Mwenyezi Mungu amemtengezea, amemneemesha kwa jambo hili.
Usiku usingizi wake una manufaa kubwa sana, na hivi ndivyo wanavyotuambia modern science inatuambia, elimu ya kisasa inatuambia kwamba binadamu kulala usiku, basi cells zake zinapata kupumzika sana, inapata raha ajiba katika usiku kuliko mchana. Na hata mtu usiku akilala masaa mawili matatu, basi yale mapumziko yale yanaweza kumsaidia kumrejesha, kurefresh mwili wake na nguvu zake. Ama usiku tofauti na usingizi wake na mchana, annaumu fi nahar qailula, unapata nap, siesta, anasema una doze, nasinzia saa mawili, si kama usingizi wa usiku kabisa. Jua kwamba baadhi ya wanyama Mwenyezi Mungu amejalia na baadhi ya viumbe kwamba wao kazi yao kulala usiku, wengine mchana, diurnal organism na nocturnal wa usiku. Na hii ni kwa hikma mwenyewe Mwenyezi Mungu amejalia kwamba wanyama hawa wafanye kazi hivi au hivi. Na kama wanavyosema katika masala yani kwamba kulala usiku na mchana, wanasema it is better to sleep in the night, not only for physical alertness, uchangamfu mkubwa unapata kiwiliwili, but for improved cognitive function, kukusaidia katika nini, such as mindfulness, better concentration, kulearn, kutafuta ilmu, kuweza kutafakari vizuri, yote inakusaidia, inatia nguvu zaidi katika usingizi wa usiku. Better concentration and increased attention span. Ikiwa na option baina kulala mchana usiku, night is the best. Night is the best time to sleep. Usingizi wa usiku hauwezi kulipika na usingizi wa mchana abadan. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa katika Sura Al-Furqan aya ya 47, anasema wa huwa alladhi ja'ala lakum al-laila libasa, na ni yeye alikujalieni usiku ni kama kivazi, wanauma subata, na mpate nini kivazi hichi, kujalieni msingizi mpate kulala ili mpate mapumziko. Wajaala an-nahara nushura, akajalia mchana ni kama kufufuka au kuamka, wengine wamefasiri hivyo. Nushura yaumun nashri, siku ya kufufuliwa. Kwa hiyo neno nushura kama tunavyoomba katika dua, alhamdulillah alladhi ahyana baada ma amatana wa ilayhi nushur, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuhuisha baada ya kutufisha usiku mzima, na kwa hakika kwake yeye tutafufuliwa. Waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha, na tumejalia mchana ni kutafuta riziki, mubsira, wenye mwangaza. Waja'alna al-laila wan-nahara ayatain, kama ilikuja katika sura Isra, tumeweka ni ishara mbili usiku na mchana. Famahawna ayata al-layl, tukaufuta ile ishara, tukaifuta ishara usiku, yani mwezi kulikuwa na mwangaza wake kama jua zamani, Allah subhanahu wa ta'ala akauondosha mwangaza ule. Wajalna al-laila wan-nahara ayatain famahawna ayata an-nahar ayata al-layli waja'alna ayata an-nahari mubsira litabtaghu min fadlihi wa lita'lamu adada as-sinina wal-hisab, ili mtafute fadhila zake na muweze kujua miaka mingapi, hisabu, usiku umeondoka, mchana umeingia, siku mpya, tarehe mpya, umeondoka tena usiku wa pili, umeingia mchana wa pili, imeongezeka siku moja, na kalenda inakwenda na time najua. Na huku Mwenyezi Mungu anakupeni baina kazi kutafuta maisha na usiku wa kupumzika. Mwenyezi Mungu amekuondosheni mwangaza, ja'alna nahara maasha, amekurejesheni mwangaza mudhi'an, hata tubsiru tariqak, upate kuona njia yako ya kwenda kutafuta riziki yako, ujue njia gani ya kupita. Naam, nani alijalia haya na haya kukupeni usiku na mchana mapumziko na kutumia nguvu zako baada ya kupumzika kwa ajili ya kutafuta riziki? Man alladhi yuqallibu laila wa nahar, ni nani anayegeuza usiku mchana na mchana usiku?
Ikhtilafu al-layli wan-nahari la ayat, inna fi khalqi samawati wal ardh, katika kuumbwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafu al-layli wan-nahar, na kule kuja moja baada ya mwenziwe, kuja nyuma yake, au kule kukhtilafiana kwa kiza na kwa mwangaza, kwa baridi na kwa joto, joto na mwangaza na joto la jua linakusaidia katika mambo kadha wa kadha katika maisha yako. Haya yote la ayatin basi liulil albab, ashabul uqul, wenye akili wafikirie namna gani Mwenyezi Mungu alivyoumba vitu hivi. Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanak, hujaumba vitu hivyo ovyo ovyo, ewe uliotukuka uliotakasika na kila sifa. Naam, faqina adhaban nar. Kwa hivyo man alladhi yuqallibu al-layla wan-nahar, yuqallibu Allahu al-layla wan-nahar, inna fi dhalika al-aya, ni ayat. Naam, ndio lil absar, kwenye macho. Naam, la ayat katika surati Rum aya 23. Wa min ayatihi manamukum bil-laili wan-nahar, katika ayati zake, ishara zake, kulala kwenu usiku na mchana, wabtighaukum min fadli, na kukupeni riziki zenu katika fadhila zake, kule kutafuta riziki zake Mwenyezi Mungu, fadhila yake. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yasmaun, kwa wenye kusikia. Basi hizi ni ishara na kujua utukufu wa Mwenyezi Mungu. Lao angelijalia usiku moja kwa moja au akajalia mchana moja kwa moja. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan, na ya pili al-layla sarmadan ila yawm al-qiyama. Hatari, mfululizo moja kwa moja usiku mtupu bila kuwa na mchana, au mchana mtupu bila kuwa na usiku, vipi tutaweza kuishi? Tukaenda katika surati Qasas aya 71, 72 na aya 73 pia. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmi al-qiyamah, hebu tazameni nyie, ingekuwa Mwenyezi Mungu amejalieni kuwa ni usiku wa kufululiza kuendelea mpaka siku ya Kiyama. Man ilahun ghairullah, man ilahun ghairullah, Mungu gani ghairi Allah? Man ilahun ghairullah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Man ilahun ghairullah, ni Mungu gani ghairi Allah? Yatikum bidhiya, atakupeni mwangaza. Man ilahun ghairullah, man ilahun ghairullah yatikum bidhiya, nani ghairi Allah atakupeni mwangaza? Afala tasmaun, hamsikii? Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmi al-qiyamah man ilahun ghairullah, la ilaha illa Allah. Semeni, mnaonaje ingekuwa Mwenyezi Mungu amejalia mchana mfululizo bila usiku mpaka siku ya Kiyama, ni Mungu gani ghairullah? Lazima tuseme la ilaha illa Allah. Man ilahun ghairullah yatikum bilailin taskununa fihi, atakayekupeni usiku mpate kupumzika. Afala tubsirun, hamuoni? Ya mwanzo kakupeni laila, akasema tasmaun, kwa sababu usiku hamuoni, kwa hivyo mnasikia. Na mchana mwangaza, mchana akasema tubsirun, afala tubsirun. Naam. Wa min rahmati, katika rehema zake, jaala lakum al-laila wan nahara, amekujalieni usiku na mchana, litaskunu fihi, mpumzike, walitabtaghu min fadlihi, na ili mkatafute fadhila zake, walaalakum tashkurun. Hasa mkipata haya na kujua neema za Mwenyezi Mungu, mkaweza kumshukuru, mkaweza kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni neema tuelezea katika aya mbili hizi, waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha, ni ya kutafakar binadamu neema hizi ili tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadha wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.